So guys, welcome to my hustle on Buruburu TV. Leo tuko base ya food. Karibuni sana, tuko na Ann.
Naitangwa Ann.
Oh, makastoma wako anakuita Ann.
Naitangwa wananiitanga tu Ann.
Aha. So hii job umeifanya for how long?
Hii job nimeifanya kwa muda. Niko na like 10 years.
10 years. Wewe ndo unapika ugali ama kuna watu wengine walikuwa wanapika?
Kuna msichana tunasaidiananga na yeye.
Oh, nice.
Sasa nikipika leo labda kesho atapika.
So mmekuwa mkipika hii ugali for 10 years.
For 10 good years tunajipikianga ugali, hatujasikia hata makastomers wetu wakilalamika, wako tu sawa.
Eh, wako sawa. Aje sema ugali haijaiva ama eh,
Hawajawahi hata hawajuangi, by the way ni wanawake wanapikanga.
wanakutanga ikiwa ready.
Wanakutaka tu iko ready.
Eh, mwanamke bomba.
Mwanamke bomba huyu.
Hiyo ni poa. So kuna challenges mnapitia?
Challenges ziko mingi. Kwanza saa hii vitu nazo ziko na bei sana.
Oh.
Vitu ziko na bei. Makastomers wetu wenye tunategea wakuje kukula hawana pesa, kazi hakuna.
Eh,
Sasa tunasumbuana tu hivyo,
bado mnasumbuka, lakini hamkosangi wawili watatu.
tunasumbuka tu, hatukosangi yenyewe wawili watatu.
Eh,
Unajua sasa jaa ni kitu ingine ya ajabu sana, kwa sababu
njaa haiwezi kaa.
huwezi kanja, lazima tu ukule.
Eh,
Lazima ukule, lakini challenges nazo ziko mingi sana.
eh.
Kulipa, mtu atakuja akule hana pesa,
Oh, by the way, msumbuane kumlipisha.
usumbuane, kuipishana ni shida. Haya, pale ukienda kama ni hii unga mahali nachukua ni wholesale, hakuna vile nitapewa free, itabidi kwanza nilipe ndio nipewe.
Eh, hautapewa free, lazima ulipe. Eh,
Sasa maisha imekuwa ngumu sana,
lakini tunang'ang'ana tu.
ng'ang'ana tu, hatuna otherwise. Endelea tu kung'ang'ana hivyo hivyo polepole mpaka tuone itakuwa aje.
Eh.
Sasa unaona ugali kama hii
Mhm.
tunafaa tukue hapa hata na mwanaume ama kijana wa kutusaidia, lakini sasa vile uchumi iko, unaona tu wacha tu ng'ang'ane.
Mhm. Heri ung'ang'ane. Juu utamlipa by the way.
At the end of the day anataka tu kulipwa.
Eh, na juu unaweza, unafanya tu.
Unafanya tu what a man can do, a woman can do better.
Woman can do better. Eh.
Hakuna kuogopa kazi siku hizi.
Hakuna kuogopa, na ukipata kazi unafanya.
Kazi ni kazi. Sasa hii kafagara tunaipendanga sana kwa sababu haitusumbuangi hata kukoroga.
Ni so.
Kukoroga yake ni rahisi.
Mhm.
Kuiva inaiva vizuri vile inafaa.
Eh.
Sasa inakuanga tu sawa.
Na wanaita aje hii hotel?
Hoteli hii inaitwa Shine Ann.
Shinam.
Shine Ann.
Oh, Shine Ann.
Yes.
Wow.
Hii ni Shine Ann Hotel. Buruburu Mutindwa.
Buruburu Mutindwa.
Yeah.
Nini ilikuinspire kuita hivyo Shine Ann?
Tuko hapa ndani ya soko.
Ama ni jina tu ilikuja ukasema nataka kuita hivyo?
Kidogo. Hii jina Shine Ann ni kwamba tunatarajia kushine.
Wow.
Tunatarajia tufungue siku moja Ken Whiskey.
Hey, amen.
Bila Rosa.
Kempinski kifunguliwa.
So macustomers wetu mahali pote mlipo, kuja mtu promote. As you can see, ugali ndio hiyo inaiva na ni fresh.
Wakuja. Na ni fresh asubuhi.
Yes.
So hii ugali ukipika hivi inakuliwangwa saa ngapi hivi?
Hii itaanza kukuliwa saa hii hata tukiwa na wewe hapa.
Saa hii tu asubuhi.
Saa hii tu.
Kwa hivyo hampiki ya lunch time ya masaa.
Hii tutauza. Ikifika masaa ingine Mungu akijalia. Iisha, ikiisha tuwekelee ingine mpaka
Aya. Bundle mzima inaishanga kwa masadi.
hii itaisha tu kwa masaa by saa 8 hatuna ugali.
Aya.
Imeisha. Pike ingine kadogo hivi unga tatu hivi. Tumalizie siku tuseme
Ya kesho Mungu ainini.
ya kesho Mungu ataitujalia.
Na unajuanga je ugali yako imeiva juu kuna nasikianga watu kupigisha kwa ukuta. Kama hii yako
Hii yangu kama vile nimekwambia, hii yangu hii kaunga inaitoka Fagara hii inanga mambo mingi. Kukoroga kukoroga, ukiona haina unga na iko na moto imeshaiva.
ishaiva. Hiyo ni poa.
Sasa hii ndio recipe yangu hapa na warembo wangu, natafutia watoto unga hapa.
Naona chapo. Na ziko soft anyway, itakuja mnifunze.
Kila kitu hapa tunajitahidi. Tunatakanga tupatie customers wetu the best.
Asitoroke.
Wasitoroke pia. Na pia ni muhimu kumpatia mtu kitu yenye itamsaidia baadaye.
Ni kweli. Na venye kulikuwa na cases ya Mutindwa kuchomeka iliwa affect aje?
Ili tu affect sana. Hiyo nayo ilituumiza kwa sababu hizi vitu zote unaona hata zote ni mpya, ni kununua tumenunua.
Oh, ilibidi mme replace.
Hakuna kitu ilibaki, hata makaa ilichomekea hapo, gunia mzima, mafuta, kila kitu. Hakuna kitu ilibaki. Kila kitu saa hii ni kureplace.
Mli replace.
So unapata tunaenda hasara kubwa sana na hatuna hiyo pesa ya kunini ya
Ya kuzi replace kwanza sasa hivi tu ni expensive.
sasa imetuchukua tu muda, jaribu kung'ang'ana tu ndio urudishe tu kajob yako mahali umezoea, kwa saa hii hakuna otherwise. Hakuna otherwise job kupata pia ni shida.
Kupata kazi saa hii ni ujitahidi uweze kuanza yako.
Sasa sisi tunakaa tu kimahasla. Tukapata 200. Maisha inaendelea.
Unajipanga nayo. So kuna venye watu kaa kanjo, polisi wanawasumbuanga.
Polisi nao hawatusumbuangi. Hata kanjo pia si ati wanasumbuanga, lakini wanakuanga tu wakijenga nchi. Wanachukua hiyo KRA yao tunawapatia kila Wednesday 150.
Ile yenye wanachukuanga kila wiki.
Kila wiki, but sijaona operator wakitukimbiza.
Oh. So hawawapeleki mbio.
Na watupeleki mbio. Wanakuja kila Wednesday na tunawapatia haki yao na wanaenda hivi.
Oh. Kuna kitu mnaweza wish kuambia government wafanyie mali mnaona hai?
Vitu ni mingi jo, sababu hii serikali nayo tuliichagua tukiwa na matumaini mingi mingi sana.
Yes.
Kitu ya kwanza ni maisha irudi chini.
Irudi chini.
Maisha ikirudi chini, at least hakutakuwa hata na maovu mingi hiyo ya ati watu wameenda kuimba nini.
Ni kweli.
Bei ya vitu ya unga ikirudi chini, at least utakuwa unafanya kazi kama hii na jioni unaona at least kuna vile umefanya, unaona? So rais wetu ningependa tu kumwambia mambo matatu.
Mambo ni matatu.
Mambo matatu. Angalie sana sana hii sekta ya jua kali, sababu sisi ndio tunafanyanga ile kazi ngumu sana na mapato yetu ni duni.
Na ni kazi legit, hamuibii mtu.
Hatuimbii mtu. Sasa hii unga ukienda kuinunua 300 saa hii, ukuje upike hapa uuze, utapata faida gani?
Hautapata kidogo tu haisaidii.
Unapata hakuna kitu unapata, faida ni kidogo sana. Unaona hata saa zingine unatoka hivyo bullet. Sasa yeah, so rais wetu akuwe tu of a blessings to us, ndio hata na sisi tutamshukuru siku moja tuseme alitusaidia mahali kidogo, sababu sisi tunaumia kabisa.
Inarudisha tu ya stock. Aliwasaidia mahali.
Vitu zimepanda bei na sisi hatuna mshahara, hatuna mahali tunatoa hiyo pesa. Sasa watoto wetu wanakosa kusoma,
Na unaamka asubuhi unasema umeenda kazi.
na unaamka asubuhi unasema umeenda kazi, kazi yenyewe hata hujui.
Umeenda.
Hivyo kwanza bei ya vitu irudi chini, ndio maisha iendelee vizuri kama kitambo. Tukiwa hao wakiwa huko
Na hiyo
hapa tu vitu normal. Ni hapa hivi kuumia, tunaumianga sana.
ng'ang'ana, mnaumia.
Unaweza malizia sasa.
Leta. So guys, tupike ugali kwanza hivi.
Ugali nayo hii kwa saa hii haiko vibaya sana, tuko halfway.
Chukua sasa katao. Hivi unaweza kula.
Tumefika nusu sasa. Si ngumu ukizoea. Ukizoea ni hivyo.
Lakini inahitaji nguvu hii nayo.
Inahitaji nguvu nayo. Huwezi kuja hapa kama haujajitolea.
Hapa nayo lazima ukuwe umeshiba.
Especially sisi wamama tunanga hiyo nguvu mingi sana.
Lakini naona umeweza hapa. Kuna mwanaume mwingine anaweza kosa kufanya hivi.
Hata si mmoja ama wawili.
Wengi.
Nimekutoa.
Nataka sasa katao.
Tukata hizi.
Thank you for watching my hustle on Buruburu TV. See you there.